Ya kitaa, unapigwa ngumi mtaa huu, unadondokea mtaa huu. Hujasikia? Hii ni PMTV kushirikiana na Fay Heroes Sports Promotion
Inakuletea PMTV Ngumi Kitaa Episode 2.
kwa uwezeshaji mkubwa wa PMBet. Unapigwa ngumi mpaka unapata maono ya machela. Kwenye ring zitapigwa knuckles zilizopikwa zikapikika. Raundi zinatembea, dakika hazisimami, mitupo ya uso kwa uso. Hii ndio PMTV Ngumi Kitaa bwana. Pambano hili la zaidi ya bouts 10 litafanyika tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025 pale 710 Garden Kawe, roundabout ya Maringo. Unaambiwa lazima mtu alale.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 2. Lazima ulale.
Inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.
E bwana, hongera kwa matokeo.
Nashukuru sana, asante sana. Ya, tumetoka Dar es Salaam tumekuja kupambania alama tatu, lakini nashukuru Mungu tumepata alama tatu ambazo tumezifuata.
Kinyago Tabata.
Naam.
Mmeokota alama tatu.
Nimeokota alama tatu.
Mmeokota, mmezichukua, mmezibeba.
Tumezichukua kwa sababu mchezo ulikuwa mgumu, walijiandaa na sisi Simba tulijiandaa, lakini napongeza timu yangu, wamepambana vilivyo, tumechukua alama tatu.
Wewe namna ambavyo unaongea ionyeshi kabisa kama timu yako imetoka kupambana.
Timu yangu imetoka kupambana na kwanza niwapongeze, wamepambana kweli kweli kwa sababu game yetu sisi kwa kweli Simba tunapambana. Huwezi kuona kwamba kuna watu wanabebwa zaidi shaili wanaona mpira mbovu kabisa, lakini Simba nashukuru Mungu.
Mpira unatakiwa ucheze au unapambana?
Ndo kucheza kwenyewe na ndo kupambana kwenyewe, kwa sababu huwezi kaenda ukajiokotea tu goli 6, 7 ni kama timu yako. Hapana. Timu watu wamewekeza na Mungu amewekeza, bila shaka Simba tumewekeza vizuri kama unavyoona makosa yametokea, watu wamepata penalti ambazo hazina chokochoko.
Penalti tatu ambazo hazina chokochoko.
Ya penalti tatu. Ndio mpira wa makosa huo.
Hii mara ya kwanza kutokea kwenye ligi.
Sio mara ya kwanza. Ukiona kuna penalti ujue ndio changamoto, ndio makosa hayo ya mchezaji.
Tatu.
Akifanya makosa lazima aadhibiwe.
Kadi nyekundu je?
Na kadi nyekundu pia.
Kosa lipi?
Ndio lile ambalo mwamuzi kaliona, lile lile la mwamuzi.
Lipi? Wewe umeona lipi?
Ndio lile lile nimeona kadi nyekundu imetoka, mchezaji kafanya makosa kaadhibiwa, katukanwa.
Yanga wanaongea mitandaoni huko.
Hiyo zaidi inaonekana katukanwa kabisa.
Ni mwamuzi ndo ametukanwa.
Ya mwamuzi katukana, ndio maana akatoa red moja kwa moja.
Yanga wanazungumza, wanasema huko ya kwamba kadi ile haikuwa na ulazima kutoka.
Wanatafuta kubalance mchezo huu na ule mchezo wao uliopita, lakini ni michezo miwili tofauti. Mchezo huu ulikuwa unaonyesha kabisa Simba wamefuata nini na Namungo wanahitaji nini kwenye mchezo. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wangu, wamejitoa kweli kweli, na sisi mashabiki tumeenjoy boli, tumechukua alama tatu na magoli matatu, si haba. Tunarudi tunaenda kujiandaa na mchezo mwingine wa tarehe 24. Hakuna kabisa, yani huwezi kuamini kwa kiwango cha Singida wakaenda kupanga kikosi kile. Kwa kweli ni ule mchezo mimi binafsi sikuupenda. Sikuupenda kabisa. Yani zaidi shairi inaonekana kabisa, yani watu sasa wanatoa, yani ni timu yako, unatoa hela mfuko huu, unaweka mfuko huu, swali yako unatoa kushoto unaweka kulia. Ndio ile mechi hivyo inaonekana. Hata wenyewe wana Yanga wenyewe, baadhi ya mashabiki wenyewe hawakuipenda kwa sababu ni mechi ambayo ilionyesha haina ushindani wowote kabisa kabisa. Hata yule aliyofunga lile goli la kwanza, lile goli aliyofunga zaidi shairi inaonekana kabisa hakupata maelekezo. Hakuwepo kwenye maelekezo. Ina maana watu walishangaa kwamba hey, vipi tena? Ina maana hakuwepo kwenye mipango.
Ateba amekosa penalti na leo.
Sahihi kabisa, ni mpira ni mchezo wa makosa. Kapiga penalti, lakini golikipa wa Namungo si mbaya wala si mbovu. Alikuwa anaangalia analenga wapi, na kweli alikolenga kule kule akadaka. Kwa hiyo nimpongeze golikipa pia naye kwa kupangua lile, lakini zaidi hadi saizi tungekuwa na goli 4. Yeah.
Ungekuwa na goli 4.
Yeah, bila shaka tungekuwa na goli 4. Kwa hiyo niwapongeze timu zote wamepambana, kikubwa tumepata point 3, tunajipanga na mchezo mwingine.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.